Nyumba ya maombi. Moto anaikalaka fasi la. Hmm? Unajua sasa Katoliki bananitaka kwenda kuwafundisha. Mamasera balishaka niita muficho. Wanapendaki achike kanisa. Kwa hiyo sasa nataka kubandika. Unajua Mungu ameniita kutumika muvisomo vingine ni kugumu kusema. Kwa hiyo kama umebaki mwangaishi na upende kutulia fasi moja, kwa mfano basi pake siku ingine baliniita nikafundisha, tukaomba karibu saa 5. Mimi natoka na bajibia barafiki yangu, manake unazania Mungu mwenyewe aliniacha mwa community, yeye hana akili ha? Voyez? Na kama Mungu alisema kwa kusema kama utapataka neema ya kubarikiwa baada ya miaka yako 15 ya imani, ulishakasa imani, unatulia, mwanamke wetu nakukulisha neno, neno inaikala, kisha Mungu anafungula mlango wa baraka. Kisha Mungu akishatia liste, anajua banamuke ba CBK makampani banakoka 500 na sasa tutaanza kubariki, tutaanza kwa huyu na huyu na huyu na huyu na huyu.
Oh, amen.
Siku ya kubarikiwa kwako banakuya banakukuta ulisha kwa kusepaki, kisha banauliza ako wapi?
Oh.
Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Unataka mlango wa mbinguni uwe wazi?
Kala chini.
Panda na zee. Problemu yako haiko hata mapepo na mashetani. Problemu yako unashindwa kuikala.
Amen.
Ah. Kama mnatuona mpaka leo tungali tunaishi na tuko napata neema ya kuongoza watu wa kila aina na kuformer babiana na bamusika, ni kwa sababu tunaikala chini. Unajua mtu problemu yetu bakongomano kwa watu ni kaimani. Watu watatu baile wakisha kujua unabadilisha na majina. Auko tena nyembo unakuwa apôtre, missionnaire, visionnaire, prophète. Na maana kuna jitia kuituruturu. Yaani niko nilimwambia kwa yule rafiki anambia, "Oh, unaweza kushiriki kwa anambia naikala chini. Sipendi ma vitesse supérieure. Penda sana kuikala chini." Kala chini. Mtoto wa Mungu ikala chini. Mtu anaikalaka fasi moja. Ikala. Usisanie kama Mungu anakusahau, ikala. Kuhangaika hangaika muvisomo iko ndio kusema kama abata kusikia.